Mkimbizaji wa Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa Godfrey Eliakim Mzava pamoja na ngojera iliyosomwa mbele yako muda mfupi uliopita, naomba kukusomea taarifa fupi ya Jeshi la Polisi namna inavyopambana na walimaji, wasafirishaji, wauzaji na watumiaji wa madawa ya kulevya. Taarifa hii ni kipindi cha mwaka 2023 mpaka mwaka 2024 kama ifuatavyo. Mwaka 2023 mpaka mwaka 2024, katika kipindi hicho jumla ya mashauri 20 yalifunguliwa katika kituo yakiwa na jumla ya watuhumiwa 24 ambao walikuwa wakituhumiwa na makosa ya kupatikana na madawa ya kulevya aina ya bangi yenye jumla ya uzito wa kilogramu 6 na gramu 536. Mashauri yote hayo 20 yalifikishwa katika mahakama ya wilaya ya Chunya na matokeo yake ni kama ifuatavyo. Mashauri 17 yalishinda mahakamani na washtakiwa walitiwa hatiani na kuhukumiwa kama ifuatavyo. Washtakiwa 16 walifungwa kifungo cha miaka 3 jela kila mmoja. Washtakiwa 5 walilipa faini ya kiasi cha 500,000 kwa kila mmoja. Shauri moja lilishindwa mahakamani na mshtakiwa mmoja aliachiwa huru mahakamani. Mashauri mawili yanaendelea kusikilizwa mahakamani na wakiwa na washtakiwa wawili. Hitimisho. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa mwaka 2024. Mwisho, tunawatakia kila la heri wewe na msafara wako katika safari yenu ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka 2024. Sasa tunaomba kwa heshima yako na taadhima uweze kuteketeza madawa ya kulevya kama ishara ya kupinga na kudhibiti shughuli ya uuzaji na usambazaji wa madawa ya kulevya wilaya ya Chunya. Kauli mbiu: tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali ya mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu.
Tuendelee na nguvu hii na tuchukue hatua na zionekane kweli zimechukuliwa kama ambavyo tunachukua hapa, ili iwe funzo kwa wengine pia. Lakini hizi klabu zinapounganishwa za madawa ya kulevya pamoja na rushwa ni kwa sababu upo muunganiko mkubwa sana kati ya rushwa na biashara ya dawa za kulevya, kwa sababu ni haramu. Kwa hiyo kuna muunganiko, ndio maana vijana wanaendelea kufundishwa mapema waelewe hayo, lakini hata wao wenyewe pia, maana mambo haya yanaanzia kule chini, masuala ya matumizi ya dawa za kulevya. Watoto hawa wanaanza kujifunza tabia hatarishi zile, baadaye wanakuwa waraibu kabisa matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo wenyewe wanapofundishwa mapema pia mashuleni itasaidia sana katika kujitambua wao wenyewe ni kina nani na shule wamekuja kufanya nini, wasiingie katika zile tabia hatarishi. Wanaendelea kupata elimu na wao kuieneza ya mapambano dhidi ya rushwa. Imani yetu sote hapa kwa pamoja, ikiwa ni pamoja pia ndio imani ya serikali, vijana hawa wanapokuwa mashuleni wakiendelea kufundishwa masomo yao yale ya kawaida, lakini pia wakiendelea kuelekezwa masuala ya namna bora na nzuri zaidi ya kuzuia rushwa, wakipandikizwa mbegu ya kuipenda haki, swala ya uzalendo, uaminifu, uadilifu, kuwatanguliza wengine kuliko kujitanguliza wao wenyewe na nafsi zao, lakini pia kutanguliza maslahi mapana ya taifa na sio maslahi yao wao wenyewe binafsi. Imani yetu ni kwamba watakuja kuwa watu wazuri wanapoingia katika utumishi. Inaweza ikawa ni utumishi wa umma ama utumishi kwenye sekta binafsi, lakini pia ni dhahiri miongoni mwao wapo viongozi ambao wanaweza wakaja kuingia kwenye mamlaka mbalimbali na ngazi mbalimbali za kimadaraka wakiwa wanatoa maamuzi mbalimbali kwenye taifa hili. Kwa hiyo wakifahamu mambo haya mapema, itakuwa imetusaidia kupata watumishi ambao watakuwa ni weledi, wenye kutenda haki na kuifahamu haki kutoka ndani ya mioyo yao na kwa dhati ya mioyo yao pia, wakiwa wanaichukia rushwa, dhulma, upendeleo na kuwanyanyasa watu kwa sababu tu ya vitendo vya rushwa. Ni imani yetu pia ya kwamba vipo vilabu vingine kwenye shule nyingine ambao na wenyewe pia vitakuwa viko active kama kilivyo hiki cha hapa Mtande. Maana hiki cha Mtande kipo active kweli kweli. Mwenge wa Uhuru oye! Hata msoma taarifa mwenyewe yuko active na amesoma vizuri, sote tumesikia. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia walioimba na wenyewe wameimba vizuri sana, wako active kweli kweli, sote tumesikia. Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hiyo ndio imani ya serikali. Wanapoendelea kujifunza mambo haya itatusaidia sana, pamoja na wao kuwa watu wazuri baadaye, lakini pia watakuwa mabalozi wazuri kwa wengine pia ya kwamba rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo, lakini pia rushwa ni kosa la jinai. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe unafahamu hata kiimani rushwa bado ni kosa, na hata kijamii bado rushwa ni kosa. Na naendelea kueleza kwamba kwa namna yoyote ile utakayotaja rushwa haiwezi ikawa halali, bado itaendelea kuwa batili. Mwenge wa Uhuru oye! Yale ambayo mnafundishwa mkitoka hapa mwende mkawaeleze na wengine. Lakini pia tuendelee kuwavuta wengine waje waingie kwenye klabu yetu hii kama ambavyo mmeendelea kufanya wakati wote, na klabu yetu imeendelea kukua. Kwa sababu madhara ya rushwa yanaigusa jamii pana. Kwa hiyo tunatamani wanafunzi, na ikiwezekana hata shule nzima iwe klabu ya kuzuia kupambana na rushwa, na inawezekana. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa Mkuu wa Wilaya, kwa kuweka nukta katika hayo, Mwenge wa Uhuru utaizindua klabu hii.